Uamuzi wa majaji wa mahakama ya juu zaidi kuhusu swala zima la uhamiaji wa matangazo na vipindi vya televisheni kidijitali umetoa afueni kwa runinga za Citizen, NTV na KTN, majaji wakitoa agizo hili kwa halmashauri ya mawasiliano nchini.
And for the avoidance of doubt, the first appellant is to restore the authorization for self-provisioning digital signal distribution
Na ili kuweza kujisambazia wenyewe vipindi katika maeneo mbalimbali nchini.
and the several digital frequencies it has granted to the said respondents, if it has not already done so.
Halmashauri ya mawasiliano imetenga masafa 21 kwa vyombo hivyo vitatu vya habari kwa minajili hiyo. Hatua hiyo ya mahakama sasa imeviwezesha vyombo hivyo vitatu kuendelea mbele kuweka mitambo ya transmitter na visanduku vya kupeperusha matangazo ili kuweza kuhamia mfumo wa dijitali na kupeperusha vipindi wao wenyewe.
That that particular voice which you want to raise can be even raised by other means, by correspondence, by consultation, by mediation.
Then
I'm not saying with the newspaper, but what?
No, no, let's leave it. Let's leave it there.
Vyombo hivyo vitatu vya habari vimekuwa vikitaka muda wa kutosha kuweza kuweka mikakati hiyo. Nairobi na viunga vyake ilikuwa imepangiwa kuhama tarehe 21 Disemba mwaka jana, Mombasa, Kisumu na maeneo ya kati na magharibi mwanzoni mwa mwezi huu na maeneo yaliyosalia mwisho wa mwezi ujao.
The general switch of dates from the analog to the digital platform shall remain as scheduled by the first appellant.
Makataa ya kuhamia mfumo wa dijitali dunia nzima ni tarehe 27 Juni mwaka huu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.